Wao kama Waarabu wataenda kotini, kwani yule Mkenya
Alisema watakuua, Okanga.
anataka kunyongwa si mtu ama Mwarabu anachukua Kristo kuwa takataka?
Huyo Mwarabu alisema atakunyonga.
Huyo Mwarabu awezani na mimi, nitatoboa hiyo tumbo yake kubwa. Mr. Speaker, mimi nataka niambie huyo jamaa ambaye alisema ni former MCA, mimi sitambui hiyo former yake MCA.
Biro ni beda
Mimi sikutambui kwa sababu Wakristo pia wako na haki. Ni Wakristo wangapi wameuliwa kule Uarabuni na wapati sauti ya mnyonge kupiga sauti isikike? Ni Waarabu wangapi wanateswa wasichana wetu kule mpaka wanachukua umbwa wanapewa wasichana wetu kunyonyesha, na tuongei. Ati tumekuja kuongea juzi, Waarabu watapata pia kipigo, unasema tutaenda kotini. Umechelewa, enda kotini. Na nyinyi pia maloya wa Kristo mtakuja nyuma yangu wako. Msifikirie Waarabu ndio mmesomea sheria peke yenu. Kuna sheria ambayo inafaa iangaliwe. Kama huyo Mluya Mwarabu angekuwa amemuua, mungeongea, hata hatungejua. Wakenya wengi wametoka Uarabuni wamekufa na wanazikwa. Bwana wewe former MCA, mimi sio rika yako, mimi sio klasi yako, sijanyonya matiti ya mama yako, sijakojoa kwako, sijakunya kwako. Stupid, enda kotini, enda kotini. Kumpafu wewe, unatisha mimi. Mimi ni mtu wa kwenu, mimi ni Mluya original, na kama ukitaka kujua, kuja tupambane na wewe mkono.
Umundu kumundu.
Wacha mambo ya koti, ati utaenda kotini. Kumpafu wewe, kwenda kotini, kwenda koti. Mimi sikuogopi. Enda useme Okanga alisema Waarabu watanyongwa, na pia mimi niseme walisema watanyonga Mkenya wetu. Kwani yule Mkenya si mtu ati kwa sababu ni Mkristo? Wewe bwana, mimi sio wa kwenu bwana. Don't be a useless. Ala, kumbafu wewe, na ikufikie hata wewe ulitusi mimi ni muuni. Mimi si muuni, takataka wewe.
Bana tusi huyo jamaa.
Mimi si muuni bwana. Mimi niko na bibi na watoto wawili. Mimi si mlevi. Former MCA tumbo kama karai wewe. Gasia. Kesho chukua makaratasi enda kotini. Nimekutusi. Kumpafu wewe. Mr. Speaker, namaliza. Tumeona ripoti ati magoons wamevamia Jaramogi kwa Raila Odinga Jof. Mumekuwa na bahati baba hajakuwa hapo, lakini tungesikia ati baba amekuwa hapo. Mumepata wanyonge huko, mashina yenyewe mjapata. Mimi nataka niambie Gen Z, kama mumenunuliwa kwenda kuharibu Jof, hiyo maandamano yenu sasa sisi ndo tunamaliza hiyo, tutamaliza. Raila ako na goons hii Kenya. Wacha nisiongee mbaya, hii ya kuharibu itakuwa kidogo. Msijaribu Raila Odinga, msijaribu baba Raila Odinga. Mimi nawaambia don't try hiyo mission yenu, tumejua sasa, tumeshajua ni nini mnatafuta. Na hiyo ujinga mnasema ati Wednesday, ati kesho mnaenda Uhuru Park, ati kwenda State House. Ruto, piga hizo kasia marisasi sasa, piga hizo kasia marisasi. Mnaenda aje kuvamia Jof? Mumetoa wapi ruhusa? Ruto, usikubali mtu aonekane State House akuwe kichungi wa kupatia nafasi yako 10, 5 years. Mr. Speaker, give me a time, 1 minute. I'm finished because I'm addressing very issues point in this parliament. Yeah? Thank you very much, Speaker. Tunatuma message kwa Gen Z, mlisema finance bill waangushe, Ruto akaangusha, Masiezi wakaenda nyumbani. Peeni sasa Ruto nafasi mpaka 2027 twende election. Hakuna mahali Ruto anaenda. Hiyo biashara mnataka Gachagua aongoze nchi, hatutaki. Hata mimi niko nyuma ya Ruto. Hakuna mahali Ruto anaenda, hakuna.
Gen Z mumeambulia patupu.
Finish now, Kanga.
Hakuna mahali Ruto don't harass me bwana.
Interrupt.
Mr. Speaker, hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto ataenda 2027. Mimi naongea nikiwa kwa hii bunge. Kwa sababu nini Gen Z wengi wenu hamuna mabibi na mumenunuliwa kufanya furugu, kufanya maandamano ili Ruto aende nyumbani. Ruto usiende nyumbani na Ruto usitishike. Mtu akikutisha pigia mimi simu nikabiliane na yeye. Wewe umepewa nafasi na katiba